Kufuatia shambulio la anga la Israeli lililolenga mji mkuu wa Katari, hatimaye kauli nzito imetolewa na Katari ikilaani pia matamshi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuhusiana na uwepo wa ofisi ya Hamasi na kudai kuwa ni ya kupuuzwa. Hii ni TriGen Media, nami ni James Kanyika. Tumesalitiwa, ndiyo kauli ya Waziri Mkuu wa Katari Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, na ambaye pia alieleza kuwa anashindwa kupata maneno ya kueleza kiwango cha hasira walizonazo dhidi ya kitendo hicho. Hata hivyo, hatua ya shambulizi hilo Katari imeelezea kwamba linamfanya Netanyahu kujaribu kuharibu kila aina ya fursa kuelekea hali ya amani na utulivu. Katari imebainisha kuwa maafisa wa Katari bado watakutana na viongozi wa Hamas kama sehemu ya jukumu la Katari la kuwa mpatanishi katika mzozo unaoendelea wa Mashariki ya Kati. Haya yote yanajiri wakati ambapo mamlaka ya Katari ikidai kuwa bado inawasaka watu wawili waliotoweka, lakini pia kuendelea kutambua mabaki ya miili ya binadamu baada ya shambulio hilo la Israeli lililokuwa na nia ya kuwalenga viongozi wakuu wa Hamas mjini Doha siku ya Jumanne. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Katari imeitambua miili ya wanachama watatu kati ya watano wa ngazi ya chini wa Hamas ambao kundi lenye silaha la Palestina lilisema waliuawa pamoja na afisa wa usalama wa Katari. Msimamo wa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuhusiana na shambulio hilo ni kwamba ilikuwa halali kulenga kwenye makazi ya Katari walipokuwa viongozi wakuu wa Hamas ambao kwa mujibu wa Netanyahu walipanga shambulio la Oktoba 7 la mwaka 2023 dhidi ya Israeli ambalo ndiyo chanzo cha kuzuka kwa vita hivi vya Gaza. Hii ni TriGen Media, endelea kumakinika nasi kwa mengine mengi mazuri yanayokujia hapa.